Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadu Online TV, karibuni sana kwa wale wageni, lakini niwaambie hapa tunajifunza elimu ya tiba tu. Kama wewe ni mhitaji wa kujua elimu ya tiba, kuongeza ujuzi mbalimbali, kwa sababu kila mmoja ana elimu yake, na hapa tunaongezeana tu insha Allah. Na hizi vitu ninavyokuambia hapa ni dawa moja ama ni masomo ambayo tumewafanyia kazi na majibu yake tumeyapata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kujifundisha dawa ya kusafisha nyota pamoja na kufungua vifungo vizito sana kwenye mwili. Dawa hizi zinapatikana zingine kwenye maduka ya asili, lakini kuna dawa nyingine utazitafuta wewe mwenyewe, na huo ndio uganga. Waganga wengi wa leo wamezoea kila dawa wakanunue. Wanaweza kuambia mimi nahitaji mjafari, lakini ukimuuliza mjafari yenyewe ni upi haujui. Nataka nione msasambeke, lakini msasambeke mwenyewe ni upi haujui. Akwambia muhinge dawa nzuri, lakini muhinge mwenyewe ni upi hajawahi kuona na wala haujui. Lakini ukimwambia basi nenda kautafute, hataki na wala hana huo muda. Kwa hiyo wataalamu wengi sasa tunakosa zile power ya asili, ile nguvu ya asili. Kwa nini? Hatuna ile ile njia kama walivyosoma wenzetu au walivyofundishwa wenzetu, kwamba hajifunzi mtu dawa kwa kusoma tu kwa shehe au kwa mganga au kwa mwalimu mbalimbali, bali anatamani apelekwe porini, aonyeshwe huu ndo mcheka na mbingu, huu ndo mti mkuu, huu ndo mfunguo, huu ndo mkasera, huu sijui mti gani. Watu ndo waliishi hivyo. Kwa hiyo dawa hii ya kwanza ambayo naenda kukufundisha, nenda katafute majani ya kifumbasi kikubwa au kifumbasi kikuu. Yenyewe utakuta utakuwa hivi mkubwa na una harufu kali sana. Nilishawahi kufundisha huu mti na dawa kubwa sana. Miongoni mwa dawa yake, wanawake wengi wenye maradhi ya tumbo, ya chango, ama wanaume wenye tatizo la ngiri, basi nenda kwenye huu mti kaombe pale, kama una chenga, kama una nafaka, kama una hudi, kama una shilingi 100, beba, kaache pale, chukua mzizi wake, njoo mtengenezee mtu ambaye mwenye tatizo la tumbo lolote lile, iwe mwanamke iwe mwanaume, au mtu ana chango lolote lile, au ana ngiri kama kwa kina baba, kitu chochote. Lakini vile vile hata kuna ngiri ya tumboni. Sasa wanasema ngiri ya ndani. Wanaume wengi leo wamekosa ule usanifu wa kuweza kumpa mwanamke ujauzito. Wengine kuwa na tabia labda kuwa na hamu ile kwamba mimi ni mwanaume nikikutana na mwanamke labda nifanye hivi nifanye vile. Wewe unaweza ukamsaidia nini? Enda akamwambia atumie huu mti wa kifumbasi kikuu. Lakini hapa kuna dawa kidogo zinaongezwa. Unga wa manjano, unga wa iliki pamoja na unga wa mchaichai. Yaani unatengeneza juisi mzuri kwa kutumia mizizi ya huu mti ambao kifumbasi kikuu. Baada ya hapo unachukua unga huo mdalasini, unga wa manjano pamoja na unga wa iliki. Sawa sawa, eh? Unga wa mchaichai, unga wa manjano pamoja na iliki. Yote hizo unatakiwa zitengenezwe ziwe unga. Zikishachanganywa zile kwa pamoja, unampa mwanababa anakwambia bwana, mimi na shida ya nguvu za kiume. Kumbe kiuhalisia hakuna mtu mwenye shida ya nguvu za kiume, bali kuna maradhi inawezekana au kuna vitu vinawezekana vikawa vinasababisha, aidha mirija yako inakuwa inapata shida, ama misuli yako ina tabia kulegea, ama mtu huyu ana ngiri ya ndani inawezekana mwenyewe asijue, kwamba hivyo vitu vinaweza vikawa sababu kubwa ya huyu mtu kuwa na maradhi ya kutokuendelea ama kutokuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo tukirudi katika dawa yetu sisi ya ile ya kusafisha nyota na kufungua vifungo, nenda kachukue majani yake, ukirudi nyumbani yatwange vizuri yawe unga. Sawa sawa, au yatwange vizuri ipate unga wake mwingi, uje sasa uchanganye na hizi dawa tatu. Dawa yenyewe chukua batinuksi, chukua karafumaiti pamoja na chukua unga wa harititi pamoja na unga mwingine ambao unaweza kuongezeka na ni unga ni mzuri sana, unga wa miski ya unga. Yani au miski ya unga inakuwa ni nyeupe. Chukua hiyo harititi, chukua karafumaiti, chukua na huo unga wako ambao nilikuelekeza hapo wa batinuksi, changanya kwa pamoja, utapata vitu kama vitano hivi. Mpe mtu atumie kuoga asubuhi, atumie kuoga mchana, atumie kuoga jioni, au la atumie kuoga usiku na asubuhi, usiku na asubuhi, kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatafunguka, chuki zitaondoka, maradhi ambayo siyajua na anayajua yatapotea. Lakini hata kama una vinuksi, una vibalaa, una vijimikosi kila siku, makesi kila siku, mabalaa, upangi na watu wakakuelewa, basi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu akipenda mambo yako yatakwenda kuwa mazuri sana. Usikose.
Na masomo mengine mbalimbali, lakini naomba wewe fuatilia, andika tu maajabu au faida inayopatikana katika mti kivumbasi kikuu. Utaniona pale nafundisha, utayasoma mambo mengi sana sana. Huu mti vile vile hata kama mtu mwenye tatizo la kizazi, kizazi kilichokuwa na shida, aidha amefungika ama kizazi kina changamoto yoyote kile kwa kina mama, mpe dawa. Hata wenyewe wanakwambia, wale wazee wanakwambia tunampa huyu ana tabia changu, ila atapoamua kwenda kukutana na mume wake, basi kwa zake Mwenyezi Mungu hakunaga mswalie mtume, wanakwambia lazima huyo mtu atapata ujauzito kwa haraka sana. Kwa hiyo kama kweli mtu anatamani kujiondosha mikosi atumie hiyo dawa, lakini vile vile dawa kwenye maradhi ya tumbo, kizazi, sijui chango, sijui ngiri, ni dawa mujarabu sana. Na mizizi yake utaikuta ni mitamu kweli kweli. Ukiichemsha kama una nani wanasema una imani mzuri, unaweza ukaikimbia kwa sababu inaathiri uchungu sana. So sawa. Usikose vitabu mbalimbali ili uweze kujipatia, na hivi unaweza kuvipata kwenye vitabu vyangu baadhi, maajabu wa mti. Lakini kama una swali, ushauri na maoni, inshallah tunaweza tukawasiliana. Vitabu hivi unaweza kupata kimoja kwa 20,000 ama vitabu vinane kwa 100,000 tu ya Kitanzania. Kwa Dar es Salaam vinapatikana pale Mbagala Zakhem, ila kwa wale ambao wapo mbali na Tanzania au mbali na Afrika unaweza ukavipata kwa kupokea kutumia njia ya PDF. Afa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.